Habari ya wakati mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Mifumo pepo bado inaendelea kuonyesha vipindi vya upepo mkali hususan katika maeneo ya pwani yetu pamoja na yale ya ziwa Nyasa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote pamoja na ziwa Nyasa. Hivyo ni vema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na mifumo anga bado inaendelea kuonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini isipokuwa katika maeneo machache yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na pwani yetu ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo matarajio ni kwamba maeneo mengi ya nchi bado yataendelea kuwa makavu. Na kwa siku ya kesho matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, Arusha yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.